Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi alladhi allama bilqalam allama al-insana ma lam ya'lam. Wassalatu wassalam ala rasulillahi nurul hidayah wa ala alihi wa ashabihi an-nujumu rashada, amma ba'du. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia ziada za rehma Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu katika imani, ndugu zangu Waislamu na hata wale ambao wasiokuwa Waislamu, kwa sababu darasa zetu zinafuatiliwa na Waislamu na hata wale ambao wasiokuwa Waislamu. Leo anwani ya mada yetu nasema dua kubwa ya kuomba baada tu ya salati subhi. Usiache dua hii baada salati subhi. Nisikilize mada hii kuanzia mwanzo mpaka mwisho, kwa sababu ina faida kubwa sana, na insha Allah utakwenda kuwa uidhika na utakwenda kupata faida kubwa sana kupitia katika maudhui hii ya leo. Kwa nini tumesema dua hii uiombe baada tu salati subhi? Kwa nini? Kwanza, swala hii ni miongoni mwa swala zenye fadhila kubwa sana, salati subhi. Ndani yake zinapatikana rakaa mbili za kablia ambazo ni bora kuliko dunia na vilivyomo. Lakini jambo la tatu, ule muda wa subuhi ule ndio muda ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pale anagawa riziki, ndio muda wa baraka. Siku zote ukitaka baraka, siku zote ukitaka riziki kwa wingi, basi jilazimishe sana kuamka mapema. Ina maana yaani, jitahidi sana jua la asubuhi lisikutangulie. Narudia, jitahidi sana jua la asubuhi lisikutangulie. Hapa nina maana gani? Na maana kwamba uwahi kuamka kabla jua la asubuhi halijachomoza. Na kama ni mswaliji, na nikuombe uwe mswaliji, basi baada ya kuswali tu subhi, basi ifanye dua hii biidhnillahi taala. Mwenyezi Mungu atakufungulia kila kilichokifunga, Mungu atakwenda nakifungua biidhnillahi taala. Hata kama ulikuwa na vifungo vya kichawi, hata kama ulikuwa na vifungo vya kishaitani, hata kama ulikuwa na vifungo vya vifungo, Allah anakwenda na vifungo vyote biidhnillahi taala, endapo tu ukasoma dua hii ambayo ninakwenda kukutajia muda si mrefu biidhnillahi taala. Lakini ndani yake vile vile kuna faida tatu nitakwenda kukupatia kupitia dua hii. Kwa hiyo nisikilize kuanzia mwanzo mpaka mwisho ili na wewe uondoke na faida kutokana na mada na darasa hii ambayo leo tunaileta biidhnillahi taala. Twende moja kwa moja katika hii dua, na nitairudia hapa mara tatu. Lengo langu kwamba uikariri na uweze kuikamata. Tayari umeswali salati subhi, umemaliza, utaomba dua hii, utasema alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin la ilaha illa Allahu wahdahu la sharika lah yaf'alu ma yurid, yaf'alu ma yurid. Allahumma antal ghaniyyu wa nahnu alfuqara'u aghnina bihalalika an haramika wa bita'atika an ma'siyatika wa bifadlika amman siwaka. Narudia tena, utakapomaliza tukuswali salati subhi, ushifanya nyiradi zako tayari, umeanza zile Allahumma anta salam wa minka salam tabarakta za jalali wal ikram. Ukimaliza maneno hayo ukasoma ayatul kursi, kisha baada hapo ukasema la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumiitu wa huwa ala kulli shay'in qadir mara 10, alafu ukasema Allahumma ajirni minan nar mara 7. Ukimaliza maneno hayo sasa ndio unakuja kusoma dua hii. Isikilize kwa makini. Utasema alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la yaf'alu ma yurid Allahumma antal ghaniyyu wa nahnu alfuqara'u aghnina bihalalika an haramika wa bita'atika an ma'siyatika wa bifadlika amman siwaka.
Utaisoma dua hii kama ni mara moja, kama ni mara mbili, kama ni mara saba, ni khiari yako na kadri utakavyorudia mwenyewe mara kwa mara. Na hapa kuna kisa nikupe. Yuko sahaba mmoja siku moja alikwenda kumshtakia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yule sahaba anakwenda kumshtakia Mtume, anamwambia katika mji wetu mvua zimekuwa kame, hali zimekuwa mbaya. Lakini achilia mbali mvua kuwa kame na hali kuwa mbaya, hata kimazingira maisha yamekuwa magumu na hali za kiuchumi zimekuwa ngumu. Mtume Muhammad wakanyanyua mikono, ikasomwa dua hii. Hii ndio faida nyingine nakupa. Ndio nakwambia kwamba nitakupa dua hii, alafu kuna faida nyingine tatu nitakupa. Kuna faida nyingine tatu nitakupa. Miongoni mwao ndio hii sasa nakwenda kukueleza muda si mrefu biidhnillahi taala. Wakanyanyua mikono, ikasoma dua hii ambayo ameifundisha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Inasemaje? Inasema bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, samahani, maliki yaumiddin, alladhi la ilaha maliki yaumiddin, la ilaha illa Allahu yaf'alu ma yurid, Allahumma antal ghaniyyu wa nahnu alfuqara'u, anzilu alaina ghaithan samaa waja'alahu waja'ala lahu lana zukhran ila hin. Wakasoma dua hiyo. Narudia tena kwa mara pili. Nasoma alhamdulillah, bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, maliki yaumiddin, la ilaha illa Allahu yaf'alu ma yurid, Allahumma antal ghaniyyu wa nahnu alfuqara'u, anzilu alaina ghaithan samaa waja'ala lahu lana zukhran ila hin. Baada kusoma dua hii, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaleta mvua, na wallahi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawakunjulia riziki zao. Ni dua ambayo kaifundisha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ina maana Muislamu panapo shida, panapo matatizo, basi unaweza ukasoma dua hii. Kama kuna dhiki ya mvua, kama kuna hali zimekuwa ngumu, unaweza ukasoma dua hii. Japo leo si mada yetu, mada yetu ni kuizungumzia dua hii ambayo utakaisoma baada tu kumaliza salati subhi. Faida ya mwisho chukua. Siku zote utapokuwa na hofu na jambo au kuna sehemu unakwenda ukaogopea kuna jambo labda kuna hatari kwako, basi sema maneno haya mafupi sana. Mwenyezi Mungu anaondoa hofu kwako na utaomba ulinzi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ni maneno mafupi sana kwa mtu yeyote anaweza akayasema. Utasemaje? Utasema ya Malik, ya Maliki yaumiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Na ni neno ambalo hata maswahaba wa Mtume Muhammad walitumia wakati katika moja ya vita. Katika moja ya vita maswahaba wa Mtume na mwenyewe Mtume walitumia neno hili. Kwa utakapoona hali ya hatari, utakapohofia jambo, ukaona kwamba hapo usalama wangu ni mdogo, basi omba dua hii, Mwenyezi Mungu atakunusuru, Mwenyezi Mungu atakuokoa kutokana na uadui ambao kwamba uko mbele yako. Unasemaje? Ya Maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ya Maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Hii ni zawadi nimekupa ya pili, na hii ni zawadi nyingine nimekupa ya kwanza. Lakini leo lengo letu ni kuizungumzia dua hii hapa utakaisoma baada tu kumaliza salati subhi. Nitarudia kwa mara mwisho, nasema alhamdulillahi rabbil alamin, maliki arrahmanir rahim, maliki yawmiddin, la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la, yaf'alu ma yurid, allahumma antal ghaniyyu wa nahnu alfuqara, aghnina bihalalika an haramika wa bita'atika an ma'siyatika wa bifadlika amman siwaka. Ni dua fupi sana ambayo kwamba utaisoma baada tu kumaliza salati subhi. Mwenyezi Mungu atakwenda kufungua kila kilichofunga, kila kilichokuwa kizito, basi biidhnillahi taala Mwenyezi Mungu atakwenda kukifungua kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu mwenyewe subhanahu wa taala. Baada ya kusema hayo, tukutane kwenye darasa lijalo na kipindi kijacho cha adhkar na dua biidhnillahi taala, na Mwenyezi Mungu atufanyie sahali katika haja zetu, katika mambo yetu yale yaliokuwa mazito, basi Mwenyezi Mungu ayafanye kwa wepesi, kwa uwezo wake na kwa baraka zake biidhnillahi taala. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wabarakatuh.